Ni matumaini yangu mzima wa afya mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Basi ningependa kukukaribisha sana kwenye sehemu ya 28 ya simulizi yetu hii Inatosha Raisi. Basi kabla tujaendelea na sehemu ya 28, mpenzi msikilizaji, ningependa kidogo tuweze kujikumbusha wapi ambapo tulipokuwa tumepita katika sehemu ya 27. Katika sehemu ya 27 tuliona pale ambapo Flora alikuwa na nia mbaya na Hansi kwa sababu alikuwa amekwenda kwa mganga, na kweli kama kuna jambo liliweza kumkuta Hansi wakati yupo barabarani, lakini mwisho wa siku Glory aliweza kumchukua Hansi na kumpeleka hospitalini. Aliweza kufanyiwa vipimo, ila Hansi hakuonekana na tatizo lolote. Lakini mwisho wa siku maumivu yale yaliweza kupungua na safari ya kurejea kule nyumbani ambapo alipokuwa akiishi Hansi kabla ya kuelekea katika shughuli ya Glory, safari ilikuwa imeanza ile. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, ni kitu gani ambacho kitaendelea katika simulizi hii? Kwa sababu tumeshamuona Flora kwamba tayari ameshadhamiria kumwangamiza Hansi. Basi nikukaribisha sana. Naitwa Victor Dismas ambaye nakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na vile vile usisahau kwamba mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Basi kama ni mara yako ya kwanza ama ulishawahi kuingia hapa ndani ya Simulizi Arena, usiache kubonyeza neno subscribe. Wewe bonyeza neno subscribe hapo, alafu utaona jinsi utakavyokuwa unapata simulizi zetu kwa wakati. Tukituma tu basi simulizi itakuwa imeshakufikia. Sasa mpenzi msikilizaji, ni kukaribisha sana kusikiliza simulizi hii, na usiache kuachia komenti yako, kulike pamoja na kushare na watu wengine waweze kusikiliza simulizi hii ya Inatosha Raisi katika sehemu ya 28. Karibu sana sana sana. Basi safari kati ya Glory pamoja na Hansi iliendelea pale, na walikuwa na mazungumzo ya hapa na pale yalikuwa yametawala kati yao. Wakati huo Glory yeye ndo alikuwa amechukua jukumu la kuendesha gari baada ya kutoka pale hospitali. Ilikuwa ni safari ya furaha sana kati ya wawili yao, na mpaka pale ilipokuwa imefika jioni waliweza kuwasili sehemu ambayo ya mkoani. Ulikuwa umebaki umbali mfupi tu waweze kuingia pale nyumbani kwa Hansi. Sasa pale nyumbani alikuwa amebaki yule Diana yule ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa pale na alikuwa akiandaa chakula kwa ajili ya usiku. Ni muda sasa tangu bosi ameondoka. Naishi maisha ya upweke sana na sijui lini atarudi, alikuwa akizungumza Diana, na wakati alikuwa peke yake pale ndani. Kwa wale jinsi ilivyokuwa ikionyesha, Diana alikuwa amechukia sana, yani maisha yale yalikuwa ni maisha ya upweke sana. Alikuwa pale ndani peke yake. Sasa wakati anaendelea kupika pale, alisikia kama kuna honi ya gari pale nje. Diana alitoka pale ili aweze kujua ni nani ambaye alikuwa akipiga honi pale. Alifungua mlango na kuchungulia nje. Aliweza kumshuhudia Hansi akiwa ndani ya gari. Hivi ni macho yangu au naota? Mbona kama vile nilikuwa namuona ndani ya gari sio Flora? Diana alikuwa akijiuliza kimoyomoyo huku akifungua geti. Taratibu Glory pamoja na Hansi waliweza kuingiza gari pale ndani. Wakati huo Diana alikuwa amesimama tu pembeni. Alikuwa akisubiri kuona kama kile alichokuwa kikiona basi kilikuwa ni sahihi.
ama kilikuwa sio kweli? Unajua hata wewe mpenzi msikilizaji, lazima ungeweza kujiuliza kama alivyokuwa akijiuliza Diana, kwa sababu Diana yeye alikuwa akimjua kwamba Flora ndio alikuwa mke wa Hansi, na wakati yupo hapo aliweza kuishi na Flora kwa muda fulani hivi kabla hawajaondoka hapo kuelekea kule alipokuwa akiishi rais. Sasa embo assume sasa unamuona kwamba Hansi alikuwa ameondoka na mtu mwingine na sasa amerudi pale nyumbani akiwa na mtu mwingine. Kiukweli lazima uweze kujiuliza maswali, na ndio maana hapo Diana alikuwa akijiuliza sana maswali. Basi Hansi pamoja na Glory waliweza kuteremka pale kwenye gari. Karibuni sana jamani, karibuni, alizungumza Diana, na alikuwa akizungumza kwa furaha sana Hansi na Glory alipokuwa ameshuka pale katika gari. Basi Diana yeye alikuwa na jukumu la kwenda kuchukua baadhi ya vitu ambavyo Hansi na Glory walikuwa wamekuja navyo, kisha akapeleka ndani. Mme wangu, nimechoka sana, yani itapendeza kama nitapata nafasi ya kupumzika hata kama dakika kadhaa hivi, ndipo mambo mengine yaweze kuendelea, alizungumza Glory, maneno ambayo kiukweli yaliweza kumshtua sana Diana na yaliweza kumwacha njia panda. Imekuwaje? Sasa baada ya kuzungumza maneno yale, Hansi pamoja na Glory waliweza kuelekea chumbani kwa ajili ya kupumzika. Vipi kuhusu Flora? Mbona kama nasikia anamuita bosi mume wangu? Kipi kimetokea huko? Aisee, hii mbona kali? Diana alikuwa akijiuliza na hakuwa na mtu akuweza kujibu maswali yake, maana Hansi alikuwa hajamtambulisha Glory kwa Diana. Glory baada ya kukaa pale kitandani aliweza kujilaza na aliweza kupitiwa na usingizi baada ya muda mfupi tu. Hansi yeye aliamua kutoka pale chumbani na kuelekea sebuleni ambapo Diana alikuwa akipanga vitu sawa. Diana, ni muda tangu nimeondoka hapa na leo nimerudi. Najua una maswali mengi sana kichwani mwako kuona kwamba sijarudi na Flora. Kuna mambo mengi sana ambayo ulikuwa uyafahamu, ila naomba utambue kwamba huyu nilikuja naye hapa ndio mke wangu na ndio furaha yangu kwa sasa. Naomba muheshimu sana, na naamini hata yeye atakuheshimu, kwani ana tabia za kumdharau mtu. Hansi alikuwa akiongea na Diana pale na alikuwa akimpa maelekezo. Sawa kaka, hilo halina shida, naamini umefanya maamuzi sahihi na hongera sana kwa kupata mke mrembo. Hakika kaka, una jicho la kuona vitu vizuri, alizungumza Diana na Hansi aliishia kucheka tu. Baada ya Hansi kuongea na Diana, alichukua simu yake na kumpigia Athumani. Simu ile iliweza kuita na muda mfupi hapo iliweza kupokelewa. Mazungumzo yalianza kati ya Athumani pamoja na Hansi. Tukirudi kwa upande wa binti Flora, yule mke wa Hansi ambaye sasa kidogo mazito yameshaanza kumkuta. Mpaka muda huo alikuwa kwa mganga na yeye alikuwa akiendelea na zoezi la kuweza kumroga Hansi. Yeye lengo lake lilikuwa ni kumfanya Hansi aweze kuwa kichaa, yani Hansi achanganyikiwe na ikiwezekana Glory aweze kumwacha Hansi. Sasa baada ya kufanya kila kitu ambacho alichokuwa ameelekezwa na mganga, alikaa kusubiri utaratibu mwingine uweze kuanza. Vizuri sana. Sasa chukua hii, nenda katafute sehemu yenye jalala. Hapo utafungua hii dawa na utataja majina matatu ya mtu ambaye unataka awe kichaa, na utatamka jambo lipi ambalo Unalotaka liweze kumkuta mtu huyo. Na baada ya hapo utamimina kwenye jalala hilo. Hapo utakuwa umeshamaliza kazi yako. Utabaki ukiwa salama kabisa na utasikilizia majibu tu. Umenisikia? Umenisikia wewe? Alikuwa akizungumza mganga na alikuwa akimpatia Flora kibuyu ambacho kilikuwa kama kina vitu ndani yake. Asante sana, Flora alizungumza, na baada ya hapo alitoa hela kisha akampatia mganga yule. Baada ya zoezi lile, Flora alianza safari ya kurudi kule alipokuwa akiishi. Sasa Flora alipokuwa amefika nyumbani, kabla ya kufanya jambo lolote lile, alimpigia mama yake simu, na wakati huo baba yake pia alikuwepo karibu na mama yake. Hivyo simu ilipokuwa imeita pale, mama yake na Flora aliweza kupokea, kisha ikaweka sauti ili waweze kusikia kwa pamoja. Lakini cha ajabu alishtuka sana baada ya kusikia sauti ya Flora akiwa analia. Kuna nini binti yangu? Mbona unalia? Mama yake na Flora aliweza kumuuliza binti yake, na babake alikaa makini tu kumsikiliza atazungumza kitu gani. Yaani mama, huwezi kuamini. Hivi ni kweli Hansi ni wa kuniacha mimi? Eti kisa mtoto wa rais? Alikuwa akizungumza Flora na huku akiendelea kulia. Unamaanisha nini mwanangu? Baba yake alidakia. Hansi amemuoa mtoto wa rais na kuniacha mimi. Baba, nina maumivu sana, yani asiyoelezeka, na siamini kama hiki alichokifanya Hansi. Hakika hakuna mtu mkweli kwenye mapenzi, na sijui ni kwa nini. Sijui kwa nini kila siku mimi baba. Alikuwa akiongea Flora na bado alikuwa akilia sana. Ya, kweli nimeamini hakuna sababu ya kumwamini mtu ambaye anaishi katika dunia hii. Naomba uje huku, tutajua ni kitu gani cha kufanya. Ni bora hata uende kumshtaki ili nawe uweze kupata chochote kutoka kwenye mali ambazo mlizotafuta kwa pamoja. Mama yake alizungumza. Hakuna haja mama, kesho nitakuja ila sitamshtaki. Naamini Mungu atanilipia tu. Alizungumza Flora, na ilikuwa ni sauti ya uchungu sana, kama mtu ambaye alikuwa amesalitiwa kweli. Lakini ukweli alikuwa akiujua yeye mwenyewe. Basi waliendelea kuzungumza maneno mengine, na baada ya kuzungumza kwa muda mrefu waliweza kukata simu pale. Upande wa pili, Hansi pamoja na Glory na Diana walikuwa mezani wakipata chakula kwa pamoja. Maongezi yalikuwa akiendelea pale huku akiendelea kupata chakula. Baada ya kumaliza kupata chakula, Hansi pamoja na Glory walielekea chumbani kwa ajili ya kulala, na Diana naye alielekea chumbani kwake kwa ajili ya kupumzika. Kwa upande wa Flora, asubuhi na mapema aliweza kuamka. Alianza safari ya kuelekea nyumbani kwao, yani nyumbani kule kwa wazazi wake. Kwa Hansi na Glory, wao walikuwa hawana habari yoyote juu ya hilo, na wao walikuwa kijali furaha ambayo ilikuwa ndani yao. Walikuwa hawajui kwamba kulikuwa kuna mazingira ambayo Flora alikuwa akiandaa, mazingira ambayo yalikuwa ni mabaya sana kwa Hansi. Kwa upande wa Mheshimiwa Rais, yeye alikuwa ameendelea tu na shughuli zake. Alikuwa hana raha kabisa, kwani kila wakati alikuwa akiwaza kumtenganisha Hansi na binti yake, licha tayari walikuwa wameshafunga ndoa. Rais Johnson alikuwa na mawazo mengi sana, na mpaka muda huo alikuwa akiwaza, na alikuwa ameshapata njia sahihi ya kuweza kuwatenganisha. Alikuwa akiamini kwamba njia hiyo inaweza kuwatenganisha Hansi pamoja na Glory.
Flora aliweza kufika nyumbani kwao na alipokelewa vizuri kabisa na wazazi wake. Alipokelewa begi lake na aliingiza ndani pale. Kiukweli mpenzi msikilizaji, yani Flora alikuwa akiakti na alikuwa akionekana kama ana huzuni sana, kiasi kwamba wazazi wake walikuwa wakimuonea huruma sana. Aliamua kuingia chumbani kwake ili kuweza kupumzika. Sasa baada ya kupumzika, Flora aliweza kutoa kile kibuyu chake kile, ila wazazi wake hawakuweza kumuona na Flora aliweza kuondoka pale nyumbani. Alitembea mpaka sehemu ambayo kulikuwa na jalala, kisha akaanza kufanya kama vile alivyokuwa ameelekezwa na mganga. Kwa upande wa pili, Hansi pamoja na Glory walikuwa wakiendelea na mipango yao, na walikuwa wakipanga hasa juu ya Hansi kuanza kazi baada ya kuwa nje ya kampuni yake kwa muda mrefu sana. Ghafla Hansi alianza kupata maumivu makali sana kichwani mwake. Alijikuta akianza kugaragara chini. Glory alikuwa akijitahidi sana kumtuliza Hansi, lakini alijikuta akishindwa kabisa kumtuliza. Hansi aliinuka na kuanza kuongea vitu ambavyo vilikuwa vielezeki, mpenzi msikilizaji, jambo ambalo kiukweli lilikuwa limemshtua sana Glory. Alikuwa akimshangaa, na vile vile Glory aliamua kumuita Diana. Kiukweli alikuwa ameogopa sana. Mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea baada ya Hansi kuonekana kama amechanganyikiwa hivi? Vipi zile dawa za Flora tayari zimeshaweza kufanya kazi katika kichwa cha Hansi? Glory atafanyaje baada ya Hansi kuwa katika hali hiyo? Basi niseme mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena kwamba hapo tumeishia mwisho wa sehemu ya 28, na tusisahau simulizi hii bado inaendelea na bado kuna vipande vingi sana ambavyo vinakuja hapo. Kwa hiyo usiache kuwa hapa katika chaneli yako hii ya Simulizi Arena, na kama wewe bado hauja subscribe, bonyeza neno subscribe hapo, kisha bonyeza alama ya kengele. Na mpenzi msikilizaji, hebu achia komenti yako hapo. Umemuonaje Flora? Mbona kama ana roho ya kishetani sana? Nategemea kupata komenti kutokea kwako. Na vile vile usiache kulike na kumshirikisha mwenzako aweze kusikiliza simulizi zetu. Basi niseme bye bye. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye nimekuletea simulizi hii kwa njia ya sauti. Mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Tukutane tena katika kipande cha 29.